Kuna sababu nyingi, lakini ukiacha mechi ya juzi, mechi nyingine ambazo zimepita almost season kama mbili tatu ambazo Young Africans amekuwa anatoka anatabasamu mbele ya Simba, sababu kubwa imekuwa ni kujitolea kwa wachezaji wa Young Africans. Ukiacha msimu jana na huu, season hizo zingine ambazo Yanga alikuwa anapata matokeo chanya kwa Simba, ni Simba ambayo ilikuwa imekamilika kwa wachezaji kulikoni Young Africans. Na hapa ndipo watu wanatakiwa kuelewa kwamba kuna tofauti kati ya wachezaji wazuri na kuwa na timu nzuri. Unaweza kuwa na wachezaji wazuri lakini usiwe na timu nzuri. Simba kwenye mechi dhidi ya Yanga wamekuwa na wachezaji wazuri kwenye mchezo, lakini hawajawahi kuwa na timu nzuri kwenye mchezo mbele ya Yanga kwenye hizo season mbili zilizopita. Kwa nini? Ili uwe na timu nzuri, kuachana na wachezaji wazuri, ni lazima wachezaji wawe na tactical discipline ya kimchezo, lakini commitment yao iwe kubwa kweli kweli, na wawe makini sana sana kwenye hayo baadhi ya maeneo ambayo ni ndani ya kiwanja. Kwa hiyo Young Africans walikuwa wanajua quality yao dhidi ya Simba kwenye hizo season mbili ni ndogo, na njia pekee ya kwanza ya kuhakikisha wanakuwa salama ni kujitolea, kujituma. Ndio maana Young Africans walikuwa wanafanikiwa. Sasa nikirejea kwenye mechi ya juzi, ni special case kwamba walau sasa kumekuwa kuna uwiano wa class ya players kati ya Yanga na Simba. Mechi nyingi sana zilikuwa zinafika Yanga ama Yanga anaonekana kuwa favorite, Simba anaonekana labda kuwa underdog, ama underdog anaonekana kuwa Yanga alafu Simba favorite. Ni kutokana na utofauti wa wachezaji waliopo ndani ya kikosi. Lakini this time around ni mechi chache ambazo tumeshuhudia Yanga na Simba wana ubora wa vikosi unaoshabihiana. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea pale ni tactical awareness tu ya wachezaji kwamba niko eneo fulani natakiwa nifanye nini ili kufanikiwa nini. Na bahati nzuri kwa Yanga ni ubora wa Profesa, ni mechi ambayo imeamliwa na ubora wa Nabi, namna ya kujua nani aingie hapa, nani akafanye nini, wakaweza kufanikiwa. Kwa hiyo nadhani sababu kubwa ya Simba kupotea kwenye mechi nyingi za Yanga za season zilizopita, achana na hii, imekuwa ni kujitolea kwa wachezaji. Yanga wamekuwa wanajitolea zaidi kulikoni Simba. Kuwa na kipaji peke yake kwenye mpira wa miguu hakikufanyi uishinde mechi, hakikufanyi ufikie mafanikio kama hautajishughulisha, kama hautajitoa, kama hautajituma zaidi ya kawaida ili uweze kushinda. Na wanasema wakati mwingine wachezaji wakubwa ndio wanaamua michezo mikubwa, lakini sio tu hiyo knowledge watu wanatakiwa kuelewa, sio tu wachezaji wakubwa, lakini wachezaji wakubwa ambao pia wana utayari wa mchezo kimbinu na kiakili ndio wanaweza pia wakasaidia vilabu vyao kuweza kuishinda mechi.
Coaching ability Moses ya Mohamed Nasreddine Nabi kwa namna gani inaweza ikaendelea kuwatesa walimu wengine hasa kwenye michezo ya ndani hapa kwenye ligi ambayo inaanza leo?
Let me be honest kabisa kabisa, wala hili alihitaji kutumia mambo mengine. Yes, Nabi anaweza akastruggle kwenye kimataifa huko na siwezi kumjaji kwa sababu hajaenda msimu huu, lakini naangalia level ya coaching kwa coaching ambao wapo kwenye NBC, I'm so sorry, kiukweli wanaweza wakamfunga Nabi kimpira, inawezekana. Nabi pia anaweza akapoteza mechi kimpira, inawezekana, lakini coaching yake, level ya coaching yake Nabi inaweza kubakia vile vile. Nitakupa mifano. Zipo mechi ambazo Young Africans aliteseka. Nitakupa mfano mechi dhidi ya Namungo aliteseka Young Africans, mechi dhidi ya Coast kwenye fainali ile Young Africans waliteseka, lakini coaching ability ya Nabi jaribu kuitizama, unaiona bado ipo. Yaani kuna kitu ambacho mwalimu anakiona anataka kuendelea kukifanya kwenye mechi. Kwa hiyo unaangalia na wakati anafanya hakuwa na options kama alizonazo saizi. Saizi kuna mechi ambazo Nabi anaweza kaamua nacheza na viungo wawili, anaweza akaamua kucheza na double number 10, anaye Faisal, anaye Aziz Ki, wakaenda. Anaweza akaamua akacheza na double number 8, anaweza akamtumia Aucho, anaweza akamtumia Sure Boy. Anaweza akaamua nacheza na double pivot huko chini kulipo Bigirimana, Bangala anaweza akasogea juu. Sasa huu utajiri wa wachezaji alionao sasa hivi na coaching ability yake ambayo mimi naiona, of course walimu ambao wapo kwenye NBC wanapaswa kwenda na tahadhari kubwa sana kwa Nabi, unless otherwise naona pia ni mechi chache sana ambazo Nabi pia anaweza akaingia akaondoka pengine labda eti sijui coaching opponent wamemuoutshine. Yani naona bado kuna kazi kubwa sana kwa walimu kuweza kumoutshine Nabi hasa kwenye coaching yake.
Moses, mimi nakushukuru sana na asante kwa kuungana nasi asubuhi hii.
Pamoja.